Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Mstahiki Meya, sisi kama halmashauri tunashukuru sana kwa kuipata miradi ya Benki ya Dunia. Mheshimiwa Naibu Mstahiki Meya, Waswahili wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Sasa nilitamani sana kupitia baraza hili niweze kujua upatikanaji wa ajira kwenye miradi hii ya Benki ya Dunia, kwa sababu tunatamani sasa vijana wetu wa manispaa ya Kahama ndio wao wanufaika wakubwa wa miradi hii, yani waweze kupata ajira kwenye miradi hii. Kwa hiyo kupitia baraza hili natamani kujua upatikanaji wa ajira kwenye miradi hii ya Benki ya Dunia umekaaje. Hoja yangu ya pili, Mheshimiwa Naibu Mstahiki Meya, serikali yetu imetengeneza parking nzuri sana ambayo iko maeneo ya Nyasubi. Sasa ninatamani kufahamu, kwa sababu ukifanya research kuanzia mida ya saa 1 jioni, saa 2, saa 3 na kuendelea, maeneo ya kuanzia Olimpiki uje Shunu mpaka Karagosheri, utakuta magari mengi yamepakiwa kwenye hizi sheri za mafuta. Na kwa kuwa hii parking iko chini ya halmashauri, mwanzo ilikuwa chini ya TANROADS lakini sasa imerudi halmashauri. Je, halmashauri imechukua hatua gani kuhakikisha gari zile zinaenda kupakiwa kwenye eneo rasmi lililotengwa, ili kwa sababu parking tayari tunaichukulia kama ni sehemu ya kuongeza mapato kwenye halmashauri, lakini leo gari nyingi zimepakiwa kwenye masheri. Je, serikali imeingia ubia na sheri au ni hatua gani halmashauri inachukua kuhakikisha gari zile zinaenda kupaki pale? Asante sana.
Moja. Ya kwanza, tunapozungumzia swala la maroli haya, turudi kwenye kumbukumbu. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM atakumbuka, Mheshimiwa mwenye naibu meya utakumbuka, Nyasubi pale tumekuwa na tatizo la ndugu mmoja anaitwa Selemani Kuchumba, naye anapaki maroli mengi sana. 15 20 tumekwenda mara nyingi sana. Mmoja wapo alikuwepo Mzee Matola, naye ni mhanga wa eneo hilo hilo. Kwa tunapozungumzia masuala haya, turudishe kumbukumbu kwamba ni namna gani eneo hili linapohojiwa humu, msingi mkubwa ni udhibiti wa sheria, lakini namna ya kukusanya mapato ya serikali. Sasa mapato yanapotea. Sasa mimi nafikiri kwamba tuombe sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, TANROADS, TARURA kwa mujibu wa sheria ya barabara namba 15, wote kwa pamoja wanatumia sheria hii, ingawa wako wizara mbili tofauti, kuna TAMISEMI, TARURA na ujenzi, TANROADS. Tuletewe mpango mzima wa namna ambavyo kwa mfano kama akina Selemani Kuchumba wanaopaki maroli pale, sio vibali vyao vinasemaje? Na je, pengine kuna kibali cha halmashauri? Maana ifikia mahala hata waendesha bodaboda wakafukuzwa. Hili swala mnalifahamu. Kwa ni vizuri sasa tufahamu hivyo, ili pengine hata mamlaka hii ya idara yetu ya nani ya fedha inapopokea hoja za namna hiyo ambazo zisiingie kwenye baraza na mwisho wa siku zinatengeneza ni sintofahamu. Kwa mimi niko na shauri hilo moja kwamba tupate mpango sahihi, ikiwa ni pamoja na majengo au namna ya miradi midogo midogo iliyokubalika kwenye barabara hiyo. Kwa mfano, ukienda kwa Selemani Kuchumba sasa hivi anajenga mkabala na barabara kuu. Sasa haya ndiyo yamekubalika au mtu anajifanyia anavyotaka, na mwisho wa siku ataleta na maroli na mambo mengine bila kuzingatia sheria hata za usalama barabarani, kwamba kuna siku moja magari yanaweza kaanguka au container. Lakini pili, yale malori pale yanapakia mzigo na yanashusha mizigo, nani anaikagua? Inaweza kuwa mizigo ya usalama, na kama ni ya usalama
Tulikuwa baada ya kupata eneo kubwa la parking ya malori kule Phantom, tulikuwa na mpango sheli zote magari yaondoke yabaki pale. Walikuja wakaomba kwamba ni sehemu ya mapato yanayoingia pale, hawalipi parking, ila asubuhi wanajaza mafuta. Tukawa tumewaandikia barua kila.
Za magari ambayo yanapaki maeneo yasiyo rasmi, na hasa baada ya kupata lile eneo la parking.
Tulichokuja kugundua kwamba lile eneo magari yote yanayoingia mjini na kulala Kahama, malori yale ambayo yana sifa za kukaa pale, ile space ni ndogo, nafasi ni ndogo, haitoshelezi mahitaji ya magari yote. Sasa tulichokuwa tunakifanya baada ya kuongea na wenye vituo, na hasa yanapaki kwenye vituo vya mafuta, tukasema tutengeneze utaratibu wa kumfanya yule mwenye kituo awe wakala wa kutukusanyia parking fees. Sasa hiyo nayo baada ya kumwelekeza mweka hazina, na bahati mbaya sana Tobi hayupo kama mweka hazina. Sasa hilo jibu tumefikia wapi? Tobi na mwanasheria tulikuwa tumewasaini hilo jambo. Wamefikia wapi juu ya makubaliano na wenye vituo ili waweze kutukusanyia? Sasa hata hivyo bado tunapata mashaka. Utamwachia hiyo kazi mwenye kituo, una uhakika kweli anaweza kukusanya mapato yote ya parking ya magari yote ambayo yamepaki wakati ule? Kuna mashaka. Sasa kuna hoja kwamba tutengeneze utaratibu wa kuweka teknolojia ya kamera, kwa sababu yani tukitaka tukusanye kwa uhakika, maanake lazima gharama tutaepuka. Tuweke mifumo ya kumonita magari yanayolala kwenye vile vituo. Lakini kimsingi baada ya kufanya tathmini hali iko hivyo. Sasa baada ya hapo majibu mengine nafikiri tutaeleza tu kwenye kamati ya fedha. Tumefikia wapi kwenye hatua ya hawa wanaopaki kwenye, tumefikia makubaliano tayari au bado? Asante mwenyekiti.
Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.